Yaani naona aibu katika taifa letu la Kenya. Rais wa Jamhuri wa Kenya aliye mamlakani, aliye na nguvu, aliye na jeshi lote, lakini hivi sasa anatoka nje akitumia propaganda kama mwananchi wa kawaida. Sasa mimi nataka nikuulize rais, wewe unaita watu State House, wazee ambao wanaheshimika, ati unaenda kusema Mheshimiwa Ruto alikuwa amepanga kumuimpeach. Yaani mimi nawauliza, mtu mwenye akili zake anaweza kumwitaje huyo? Anaweza kumwitaje huyo? Anaweza kumwitaje huyo? Sasa mimi nataka nimwambie hawa watu wadogo usiwafanye wakaendelea kukudharau kwa sababu wanajua. Na nataka nikwambie rais, propaganda wachia wengine. Wewe ni rais wa jamhuri, sema maneno ya ukweli. Mulitoka mukasema Ruto ni mwizi, mukaona wananchi hawanunui. Sasa mumerudi tena munasema ati ho alitaka kunimpeach. Yule mtu aliyejiapisha pale Uhuru Park, si anamjua? Si ako naye kwa nyumba moja? Wakienda jikoni anaenda na yeye, wakiwa sitting room wako pamoja. Si anamjua? Si wako pamoja, wanashikana mikono. Si yule mtu alijiapisha pale, huyo si ndio alitaka ku overthrow government 1982, na leo si yako naye? Wachana na Ruto bwana, watu washampenda, wewe hutaweza. Nataka nimwambie, ataweza kweli? Ataweza kweli? Hata wakiungana ataweza huyo? Baba, tunataka tukwambie, maliza uende. Maliza, maliza, maliza. Hatutanunua propaganda sisi. Nataka nikwambie malipo ya usaliti yako hapa hapa duniani. Ulimsaliti Ruto, sasa sumu ulioipika utainwa mwenyewe. Tunaelewana? Ruto keshapata kibali, Ruto anapendwa. Anapendwa Central yote imeshaamua ni nani? Western yote imeshaamua ni nani? Northeastern yote imeshaamua ni nani? Pwani yote imeshaamua ni nani? Pwani imeamua ni nani? Nataka nikwambie, aliyekupikia akakupakulia ndiye atakayekuja kuviondoa vyombo. Sawa sawa. Na tumekuja kuchukua vyombo vyetu. Raila tulikupikia tukakupa, ukala ukashiba, sasa unatutapikia. Tunakuja kuchukua vyombo vyetu. Sawa sawa.